Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikushauri kitu cha muhimu sana ambacho kitakusaidia katika maisha yako yote, na kitu chenyewe nataka nikushauri tu kulitumia neno la Mungu. Neno la Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu, hasa sisi tuaminio. Biblia inaposema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, usije ukafikiri tu ni rahisi rahisi kuishi kwa imani, kwa sababu ili uishi kwa imani unatakiwa uwe rafiki sana wa kitu kinaitwa neno la Mungu. Narudia tena, ili uweze kuishi kwa imani lazima ukafunga ndoa na kitu kiitwacho neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia kwenyewe ni sio kusikia kila kitu, sio kusikia kila maneno, bali ni kusikia neno la Mungu. Kadri unavyoendelea kujikita katika neno la Mungu, kadri unavyoendelea kujifunza kwa spidi neno la Mungu, kadri unavyoendelea kulisoma neno la Mungu lililopo kwenye Biblia na kwenye vitabu mbalimbali vya watumishi wa Mungu, kadri unavyoendelea kujenga urafiki na neno, ndivyo ambavyo unaongeza upana na uhakika wa kuishi kwa imani, na imani yako ikaleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Inaonekana kwamba katika hata Biblia, katika watumishi wa Mungu walioishi maisha yenye matokeo, maisha yenye viwango vikubwa sana, maisha ambayo yalitikisa sana watu, maisha ambayo saa ingine waliitwa wataabishaji, watu wasumbufu, watu ambao serikali zilikuwa zina haha, viongozi wa serikali walikuwa wanahaha, hata kuwataki hawa watu ilikuwa ni vigumu sana. Inaonekana ni watu ambao waliliishi neno la Mungu, watu ambao walijenga urafiki na neno la Mungu. Neno la Mungu inaonekana kwamba ni silaha kali sana katika zile silaha ambazo aliziorodhesha Paulo katika Waefeso 6 anaposema hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuwa washindi. Anaziorodhesha zile silaha, lakini silaha zingine zote ni za kujikinga, silaha zote ni za kujidefense, lakini silaha ambayo ni ya kushambulia iko moja tu pale, kwa sababu ukiorodhesha anaanza kwa kusema ipokeeni chapeo ya wokovu. Chapeo ni kama helmet ile ambao wanavaa watu wa bodaboda ili ukipata ajali usipasuke kichwa, kwa sababu ni muhimu. Chapeo hiyo ni ya kujikinga, lakini anasema dirii ya haki kifuani ni ya kujiprotect, kujilinda na kila mshale unaotupwa na adui ili usiweze kuleta madhara kwenye moyo. Anaposema kwamba na ngao ya imani, imani yenyewe ni ya kujikinga. Ingawa imani yenyewe ni ya kujikinga na kila silaha yoyote inayotupwa na adui katika ulimwengu wa roho. So kuishi kwa imani ni silaha ya kujikinga, ni kitu cha kugadi na kila chochote, shambulio lolote lile. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukaona wakati ambapo watu wa zamani walikuwa wanaenda vitani, unapoenda kwenda kuwakabili maadui, lazima ukumbuke ngao, chapeo, lazima ukumbuke dilii. Sema amen. Anaendelea pale, lakini anasema ukisoma kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 17, anasema tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hebu sema upanga wa Roho. Upanga wa Roho ndio inahesabika kwamba ni silaha ambayo ina uwezo wa kuleta madhara upande wa pili, na silaha yenyewe ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu tunapata hapa kwamba Ni silaha. Ukishakuwa tu na wingi wa maneno ya Mungu ndani ya moyo wako, yani wewe kuna vita zingine utakuwa unapigana wakati hata umelala fofofo, yani umelala unauchapa usingizi, lakini kuna vita zinaendelea, na atakayetangazwa mshindi pale uwe na uhakika ni wewe mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu lenyewe uliloliweka ndani, hata ukilala usingizi lenyewe halipoi wala haliwi la baridi, lenyewe linakuwa ni moto mkali sana. Sema amen. Sema amina, watu wa Jehova. Ukisoma waraka wa kwanza au barua ya kwanza ya Petro kwa kanisa, ile sura ya kwanza mstari wa 23 anasema, kwa maana mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu inayoharibika, bali kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa nini sisi tunasema tuna uzima wa milele tuliomwamini Kristo? Kwa sababu tumezaliwa na neno ambalo haliharibiki, lenyewe limebeba uzima wa kudumu. Yaani neno la Mungu linakupa uhakika wa maisha. Neno la Mungu linakupa uhakika wa kuishi. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na aishie na kuniamini hatakufa kabisa. Hili ni neno la Mungu. Na ukumbuke kabla Yesu hajazungumza hayo maneno, alikuwa amefundisha huku nyuma ya kwamba mtu akikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yake, huyo mtu sio wa kawaida, aombe chochote, aombe lolote anapewa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni kila kitu. Linakupa uhakika wa ushindi, linakupa uhakika wa maisha, linakupa uhakika wa kufanikiwa, linakupa uhakika wa kusonga mbele na uhakika wa kutimiza maono yako. Na neno la Mungu linakupa uhakika wa kuifikia hatima yako sawa sawa kabisa. Neno la Mungu ndilo ambalo linakupa uhakika hata wa kuiona mbingu ile siku ambayo utaachana na dunia. Neno la Mungu ndio ambalo linakuhakikishia kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mrithi wa zile ahadi, wewe ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Ni neno la Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waibrania sura ile ya 11 mstari ule wa 3 anasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vyote hivi viliumbwa kwa neno la Mungu. Anaanza kwa kusema kwa imani tuamini ya kwamba vitu vyote, ulimwengu mzima uliumbwa kwa neno la Mungu. Yaani Mungu alikuwa anatoa tu neno kama mshale, akitoa ana uhakika wa kuwa vitu vinajiumba vyenyewe, vitu vinajioperate vyenyewe. Unapolitamka neno la Mungu, kama huna maneno ya Mungu ndani yako, sawa na sifuri. Unapolitamka neno la Mungu, lakini lile linalotoka ndani ya moyo. Sikiliza, kwa nini watu wengine wanasema mimi sijaona matokeo kwa kulisema neno la Mungu? Unakuta mtu anaomba lakini anasema maandiko. Kibaya zaidi ni kwamba yale maandiko hayapo moyoni, ila anaangalizia kwenye Biblia. Mimi ninachozungumzia ni kwamba hilo neno nalolitamka lililopo kwenye Biblia, kama limekaa hapa ndani, nataka nikuambie, ukitamka lazima lilete matokeo. Kama hili neno ni la uponyaji, ulilihamisha kutoka kwenye Biblia ukaliweka moyoni, uwe na uhakika ukitamka chochote lazima kitokee, lazima kiumbike. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote viliumbwa kwa neno, kwa imani tunaamini hicho kitu. Lakini na ndio maana imeandikwa ya kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Katika ile Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani. Kwa nini? Kadri linavyoendelea kukaa kwa wingi ndani, kuna vitu vinajioperate vyenyewe. Kuna mafanikio mengine unayapata si kwa sababu umeomba, lakini kwa sababu tu ya uwepo wa neno la Mungu, na huo ndio unaitwa utajiri mzuri.
Sio unakuwa tajiri wa mali, tajiri wa fedha, tajiri wa magari, lakini huna neno la Mungu. Wewe Biblia inakuita kwamba wewe ni kipofu, inakuita wewe hauna mavazi, uko uchi, inakuita wewe una mashaka, una wasiwasi, hauna uhakika wa maisha. Kwa nini? Kwa sababu wewe uko mtupu. Na ndio maana kuna zile ndoto ambazo mtu anaota muda mwingi ni mtupu, anatembea uchi. Saa ingine Mungu anamwambia kwamba yani wewe sawa, unaniamini mimi, lakini uko uchi, huna neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo linalotustiri. Neno la Mungu ndilo linalotufanya tuonekane tumevaa mavazi tena mazuri, mavazi yenye utukufu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waebrania 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai. Hebu sema li hai, manake liko hai, linaishi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu, yaani ukiwa na neno la Mungu mwanangu, unakuwa kama nabii ambaye hakuna vitu vinastirika mbele yake. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linajua kila kitu, linaona kila mahali. Ukiliweka kwa wingi ndani, hakuna mtu anayeweza kukudanganya. Na ndio maana unaweza mtu anaweza kanidanganya, lakini najua huyu ananidanganya. Ile kwamba sikuulizi kwamba kwa nini unanidanganya, usije ukafikiri umefanikiwa. Kwa nini? Neno la Mungu linaniambia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Timotheo wa kwanza 4:4-5 anasema kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Yaani sikiliza nikwambie, kumbe hata watu wanaosema kwamba usile hiki, Biblia imekatazwa, usile hiki ni najis, hawa watu wala usiwahukumu, kwa sababu wao hawana neno la Mungu la kutakasa hivyo vitu. Kama mtu anasema usile kitu fulani, ni mdhaifu wa imani na maana na upungufu wa neno la Mungu. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu najis mbele ya neno. Neno ndilo ambalo linatakasa vitu vinavyoonekana vilishakataliwa, na ndio maana neno la Kristo linaweza kila kitu, linastiri kila eneo, linafiti kila mahali. Kwa hiyo wacha watu wale, ikiwa wana neno la Mungu kwa wingi ambalo automatically linaenda kutakasa hata vyakula, hata kama makambale ambayo yaliambiwa ni najis hayana matamvua, hata kama waliambiwa sile si mnyama asiyepasuliwa kwato. Nataka nikuambie, huyu mtu akiwa na neno la Mungu ana uwezo wa kula na usimhesabie wala usimhukumu kwamba ametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anapopeleka ile ripoti kwa baba yake, ukisoma ile Yohana 17 anasema ya kwamba 17 mstari wa 14 anaposema mimi nimewapa neno lako Bwana, nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia kwa sababu ya hilo tu, kwa kuwa mimi mwenyewe sio wa ulimwengu. Sasa anaendelea pale mbele anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa nini anapeleka ripoti mbele za Mungu ya kwamba mimi nilichowapa tu ni neno lako na ulimwengu umewachukia? Sasa Bwana, pamoja na kwamba watu ulimwengu umewachukia, wataendelea kuishi katika ulimwengu, ninachoomba tu uwatakase kwa lile neno ambalo nimewapa. Kwa hiyo kama huna neno la Mungu kwa wingi, uwe na uhakika kuna utakaso ambao hauwezi kuupata, na utaonewa tu katika hii dunia. Ulimwengu utakuchukia na utakuona ni adui na unaweza ukakushinda. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauna neno la Mungu ambalo lina uwezo wa kukutakasa. Sema amina watu wa Bwana, sema amina watu wa Jehova. Ukisoma vizuri ile Zaburi ya 119 mstari wa 33 inasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Haya maombi yanaombwa na Daudi. Kwa nini? Kwa sababu kumbe uovu una uwezo wa kukumiliki iwapo kama neno la Mungu halitakuwa kwa wingi. Ndio yule yule Daudi aliyesema ya kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Maana yake ukiona mtu bado hajajinasua kwenye mtego wa dhambi, hajajinasua kwenye uovu, kitu rahisi unachoweza kufahamu ni kwamba huyu mtu hana neno la Mungu moyoni mwake. Kwa hiyo uovu una nguvu kwake, hata kama anasema nimeokoka, uovu bado unamiliki. Ndio maana moja ya kitu ambacho ukishaokoka unatakiwa ukifanye ni kutokuwa mtumwa wa dhambi. Yaani tunaokolewa kwenye utumwa wa dhambi, tunakuwa watumwa wa neno la Kristo, na huo ndio utumwa mzuri. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Mungu. Sema amina watu wa Jehova. Katika Zaburi ile ya 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Bwana. Kwa kumbe kijana ili awe safi, asiwe na skendo, ili kijana awe na nguvu. Biblia imeandikwa, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu za kumshinda yule adui. Hizo nguvu huwezi kuwa nazo ikiwa neno la Mungu haujaliweka ndani yako. Hasa ni jinsi gani kijana sasa awe na uwezo wa kukabiliana na adui na kumshinda? Ni mpaka kwanza awe na neno la Mungu ambalo litampa mamlaka ya kuweza kumshinda shetani. Ukisoma Zaburi ya 105 mstari wa 107, 119 mstari wa 105 na wa 107, anasema neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Huwezi kuona mwanga. Ukiona mtu anasema naona tu mbele yangu giza, sioni direction. Ukiona tu mtu anasema nimepoteza mwelekeo, maana yake ni kwamba nakwambia kwamba sina msaada wa neno la Mungu, kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kukumulikia na kukupa direction wakati ambapo unataka kupoteza direction. Sema amina. Ni kukupa direction wakati ambao unataka kupoteza direction. Na usije ukafanya kosa la kutokuwa na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio ambalo litakupa mwanga wa unakoelekea ni wapi. Sema amina watu wa Bwana. Zaburi ile ya 119:28 anasema nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito. Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Maana yake kinachoweza kukutia nguvu wakati nafsi yako imekuwa na uzito, yani moyo wako unapokuwa mzito. Hujawahi kusikia mtu anasema nasikia uzito mkubwa sana wa moyo, nasikia sijui kuna tukio gani linaenda kunipata, nasikia moyo wangu ni mzito. Hapo ndio wakati ambapo unahitaji umwambie Mungu, nipe neno lako liweze kunitia nguvu, liondoe ule uzito, uyeyushwe kabisa, alafu na kupigana na kila vita ambayo inaletwa na huo uzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Katika ile Zaburi ya 119 mstari wa 28, acha hiyo, Yeremia 15:16 anasema maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe, na moyo wangu yalikuwa ni shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Maneno yako yalionekana ni kayala, yalikuwa ni shangwe ya moyo wangu. Sikiliza, neno la Mungu ndio ambalo lina uwezo wa kukupa amani idumuyo. Neno la Mungu ndio ambalo lina uwezo wa kukupa shangwe isiyo ya unafiki, tabasamu lisilo la kuigiza. Ni neno la Mungu, ndio kazi yake. Hebu beba neno la Mungu kwa wingi ndani yako, utaona matokeo ya ninachozungumza na wewe. Nabii Ezekieli anatusimulia, anasema katika ile Ezekieli sura ya 3 mstari wa 1 na wa 4, anatusimulia anasema, akaniambia, Bwana akaniambia, mwanadamu, kula uonacho. Anasema nilipoangalia nikakuta ni gombo la chuo, yani maneno ya Mungu yaliyo kwenye karatasi yaliyofungwa. Anasema nikasikia sauti ikiniambia, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na Waisraeli. Maana yake ni nini? Ni kwamba mtumishi yeyote ambaye ajala gombo la chuo, mtumishi yeyote ambaye ameenda kutumika na hakuwa na wingi wa maneno ya Mungu ndani yake, nini kinachoweza kutokea? Ni kwamba hana cha kwenda kuzungumza na watu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wa Mungu hawahitaji bla bla. Wale watu ambao Mungu anakutuma kwao hawahitaji maigizo, hawahitaji vichekesho, hawahitaji comedy. Wale watu ambao Mungu anakutuma kwao hawahitaji stori na simulizi za sungula sijui na simba. Wale watu wanahitaji nguvu ya neno la Mungu ambalo limehuishwa. Yaani wale watu wanahitaji neno la wakati. Hawa watu ambao unaenda kuwahubiria wanahitaji neno la moto moto ambalo lina uwezo wa kukatakata vifungo na maagano mbalimbali yaliyo ndani yao ambayo yamefunganishwa na familia zao. Hawa watu wanahitaji mizigo yao watue, alafu wewe unawapelekea bla bla. Sikiliza, kula gombo la chuo, kula Biblia. Unajua labda hujaelewa. Nabii Ezekiel anatuonesha kitu kwa mfano wa hili gombo. Sema amen. Hili ni gombo la chuo mwanangu, Biblia na mafunzo ya uzima tele. Alafu Ezekiel akaona kitu cha namna hii, akaona gombo la chuo na ukubwa wake wa namna hii, alafu akaambiwa kula hilo gombo ulionalo, ndipo uende ukaseme na Waisraeli, uende ukaseme na nyumba ya Israeli. Anasema ya kwamba mwanadamu, haya waambie wana wa Israeli, ukawaambie maneno yangu ambayo nimeweka katika hilo gombo ambalo wewe umekula ndani yako. Huwezi ukaona matokeo, huwezi kwenda safari ndefu ikiwa hauna maandiko. Yesu akasema mnapotea si kwa sababu hamuombi, mnapotea si kwa sababu hamfungi, mnapotea kwa sababu ya kukosa maneno ya Mungu, kwa sababu ya kutokuyajua maandiko na uweza ulio ndani ya maandiko. Paulo anamwambia Timotheo, kila andiko ambalo lina pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Huwezi ukawa na uhakika wa kubeba mizigo ya watu na kuwatua ikiwa ni mwepesi, hauna gombo la chuo hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Joshua anaandaliwa kwa ajili ya kuwavusha wana wa Israeli punde tu baada ya Musa kufariki. Mungu anamuhimiza Joshua, anampa kitu. Yaani Mungu akaona ngoja arudie yeye mwenyewe, kwa sababu alimwambia Musa, muhimize Joshua, mwambie yeye ndiye atakayekabidhiwa hicho kijiti baada ya mimi kumaliza mkataba na wewe. Wewe unaishia hapa kabla hujawavusha Jordan. Wewe uliwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu, Joshua atawavusha kuanzia hapa. Sasa mwambie maneno yangu ya kwamba jitie nguvu, awe hodari na ushujaa mwingi. Musa akamwambia Joshua, Mungu akaona okay, ngoja na mimi nimwambie kwa uhakika zaidi. Kitu cha muhimu ambacho nataka ukielewe katika ile Joshua 1:8, anasema kitabu hiki cha Torati, ndio hiyo hiyo gombo la chuo, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yaliyoko ndani yake mchana na usiku, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, tena ndipo utakapostawi sana. Kitabu hiki mwanangu, ukitaka uone mafanikio ya safari yako, uhakika wa unakoelekea, ni mpaka kwanza hiki kitabu kisiondoke kinywani mwako. Yaani ukitamka wewe, ukisema neno, yani hilo neno halikosi andiko la Biblia. Hujaiona mtu unazungumza naye hawezi kuzungumza maneno matatu pasipo kuchomekea andiko lililopo kwenye Biblia. Mtu hawezi zungumza hotuba yake hata kama ni ya dakika 10 kabla hajaingizia andiko. Utamtambua mtu kwamba hana maneno ya Mungu ikiwa ana uwezo wa kuzungumza maneno 100 bila kuweka maandiko.
Hujaiona mwanamke anaongea lakini anaongea bla bla, hata kama una pointi saa ingine, kama hiyo pointi haisindikizwi na maandiko, haisindikizwi na maneno ya Mungu, inakosa nguvu. Na wanawake wanahangaika tu kwenda kutafuta limbwata huku na kule. Ngoja nikwambie, ukitaka uzungumze na mumeo kama ameokoka au hata kama hajaokoka, lakini unataka uzungumze naye hoja ya msingi na isiondoke kwenye akili yake, jifunze unapozungumza naye, weka na andiko la Biblia. Sasa si umeelewa kwamba kila andiko ni pumzi ya Mungu, linafaa kwa ajili ya kupeleka hoja zako mahali fulani, kwa ajili ya kuhutubia, kwa ajili ya kuzungumza na watu. Na ndio maana hotuba yoyote ile, ili mtu ionekane ina nguvu, ina ushawishi, lazima kuna watu wanasiasa wanapenda kutumia za wanafalsafa, wanatumia za watu mashuhuri wa kale, labda viongozi kama wakina Mandela, wakina yupi yule kiongozi wa Baptisti, mchungaji yule ambaye baadaye akawa mwanaharakati, anaitwa Martin Luther King. Yaani mtu akiongea hotuba yake ananukuu na msemo wa Martin Luther King, akiuchomekea pale, hotuba yake inaonekana na nguvu. Sasa ngoja nikwambie, mtu yeyote ambaye anamwamini Mungu anajua namna ya kuweka andiko katika hotuba yake, halafu hiyo hotuba inaweza ikapewa max 100, watu wakakuona ni genius fulani. Kwa nini? Kwa sababu hotuba yako haina maneno matupu, manake haichangamani na uongo mwingi. Weka neno la Mungu ndani yako, utaona matokeo, utaona mafanikio, utaona uhakika wa unakoelekea. Utakuwa rafiki wa Mungu, utakuwa rafiki wa Roho Mtakatifu, utapendwa na watu, utakuwa na kibali kikubwa, utakuwa na upendeleo, utapewa kipaumbele kwenye harusi na sherehe. Hata kama sehemu ni za kipagani namna hii, wakikuona mtu uliyebeba maneno ya Mungu watasema tunaomba zungumze kitu, au watasema aombee hata kabla hatujaanza kikao hiki, afungue kwa maombi. Alafu mwanangu, unazungumza unaomba pale, lakini ndani ya maombi yako kuna maandiko kama matatu hivi ambayo ni mahubiri tosha. Yaani unakuta sherehe inaendelea, maneno uliyozungumza katika yale maombi hayaondoki katika mioyo ya watu. Kwa nini? Ulipanda kama mbegu. Sio lazima mahali upewe ili uhubiri, lakini unaweza ukapewa hata dakika 2 za kusalimia. Ukichomekea andiko pale, mwanangu, ni mahubiri tosha. Jifunze kutembea na neno la Mungu, jifunze kuliishi neno la Mungu usiku na mchana. Yaani asubuhi ukiamka, amka na neno la Mungu. Ukitembea, tembea na neno la Mungu. Ukirudi nyumbani baada ya kazi, ukirudi nenda rudi na neno la Mungu. Ukilala kitandani mwako, tafakari maneno ya Mungu, utaona matokeo, na huo ndio unaitwa utajiri udumuo. Mungu akubariki sana, nikutakie wakati mzuri na endelea kubarikiwa na neno hili. Shalom, shalom.